Afternoon yet. So wacha niseme asubuhi njema, hamjambo. Leo sina maneno mengi. I just want to say a few words in regard to, as you are aware, I wear two caps. One being the deputy chairman of DCP in Nakuru County, na pia chairman wa Matatu Owners Association Nakuru County. Lakini leo sitaki kuguza maneno ya matatu. Nimechukua hatamu hii niweze kusema asanti sana kwa sababu ya watu ya constituency tano za Nakuru County, mainly Naivasha, Gilgil constituency, Nakuru Town East, Bahati constituency and Subukia constituency, kwa sababu ya upendo mkuu na heshima na hata kujitolea mhanga kama wazalendo kwa ile safari iliyokuwa ikiongozwa na my party leader, the second deputy president elected by the Kenyans, the leader of DCP party, kwa sababu walijitolea siku hizo mbili, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, na hata wakaendelea namna hiyo mpaka Nyahururu na sehemu zote ambao party leader wetu alipitia as he was concluding his visit to Nakuru County, na wale viongozi wote wa kitaifa wale wako katika muungano huo wa United Opposition Alliance, which is the alternative government in waiting. The former Vice President Kalonzo Musyoka, pia Natembeya, Honorable Eugene Wamalwa, Honorable Martha Karua, Honorable Dr. Matiang'i na wale wengine wa bunge chungu nzima na viongozi wa kisiasa wa kitaifa walio na heshima kuu kwa jamii zote za Kenya. Kwanza niseme asante sana kwa Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo wake, alitupea hewa mzuri katika safari hiyo yote. Mahali popote viongozi hao walitembea wakiuza vyama vyao vya muungano, wakiwa wamekuwa hosted na my party leader Riggy G, kwa sababu watu walijitokeza kabisa kabisa, walijitokeza sehemu zote kuanzia Mai Mahiu, walienda kuwaraki pande ya Kiambu, wakakuja na wao sehemu zote. Watu walijitolea despite the hard economic times that Kenyans are experiencing. Waliacha makazi zao zote wakuje wasikie ujumbe wa viongozi wetu wa kitaifa. Walijitokeza ili wao wenyewe wakuje wapiganie haki yao, kwa sababu kulikuwa na matisho mengi sana, lakini wao walikuja wakanyesha kama mvua, ikashinda wale pengine walikuwa wanatarajia wataenda kuleta matisho. Kwa hivyo vile vile nataka kusema pia wale viongozi wote walioshiriki, viongozi wa chama chetu katika Nakuru County, viongozi wa vyama vile vingine walioungana wote wakajitolea hizo siku zote. Tunasema ni asanti sana kwao. Vile vile nataka kusema ya kwamba kwa sababu hatukuweza kumaliza constituency zile zingine katika Nakuru County, I appeal to our national leaders in the opposition alliance ya kwamba wapange diary zao, na sisi wale ambao walitarajia kwao kwa viongozi watafika na hawakufika, wavumilie, siku yao inafika, na wale viongozi wetu wanajua, na tuende kujitayarisha tukisikiliza ground.
Na tukicombine mambo yale yote ambayo yanafanyika katika maeneo hii yetu ya kaunti hili, na tuseme ya kwamba katika Nakuru Town West najua walikuwa wamejitayarisha sana kungojea hawa viongozi kwa hamu, lakini masaa haigeruhusu. Wale watu wa Njoro, wale watu wa Rongai, wale watu wa Molo, wale watu wa Kuresoi South na Kuresoi North, nataka kuwahakikishia ya kwamba very soon hawa viongozi wetu wakiongozwa na my party leader watakuja kuwatembelea ili muweze kujadiliana, ili muweze kusikiza mipango, na pia kwa sababu wanajua mambo mengi ambayo inaendelea katika taifa hili letu, kinyume na katiba yetu, kinyume na matarajio yale tuliyokuwa tunatarajia kwa serikali hii, na wale viongozi wote wajitayarishe ili ya kwamba wakati wa mwaka ujao ukifika mwezi wa 8 watakuwa wamejitayarisha. Na vile vile niseme ni asanti sana kwa Gen Zs, vijana wetu wote walijitokeza kwa hali kubwa sana. Walikuwa na amani, walikuwa na matarajio, walikuwa wanataka kusikia jambo. Na nikitoka changamoto kwao, niseme ya kwamba serikali mzuri huchaguliwa na wale watu ambao wamefikisha umri na wanajua kuweza kuchagua serikali ni kwa kujisajilisha kama wapiga kura, na bila shaka hawawezi jisajilisha kama wapiga kura kama hawana vitambulisho vya kitaifa. Kwa hivyo nawaomba ya kwamba wakati kuchukua kwa kura kutaanzishwa, wajitolee kwa hali kuu, kwa sababu wajiandikishe kama wapiga kura, kwa sababu hiyo ndio ngeo na ndio mkuki wao na ndio itaweza kulete mabadiliko wanayoitaka. Vile vile nirudi niseme ya kwamba sisi tuko tayari, tunasikiliza ground, na ninajua hata viongozi wetu wa kitaifa katika Opposition Alliance hata wao walisikia vile watu wanasema. Watu wanasema, Wakenya wanasema wanataka hiyo United Opposition continue kuwa solid. Wanataka watembee katika maeneo yote kama jinsi wametembea Kisii juzi, kama vile akina wale wengine wametembea Kakamega, watembee maeneo hii yote, wafikishe ujumbe, watu waweze kufikiwa na yale madhara yamefanyikia katika nchi hii kutokana na mismanagement of Kenyan national resources, mismanagement of health sector, mismanagement of education sector, mismanagement of security to the Kenyans. Wameona ya kwamba nchi yetu wale walio kwa uongozi kwa sababu ya kuogopa wameanza kukubali nchi yetu ifamiwe na watu ambao si wa nchi hii. Na sisi tunataka kusema kila mtu anajua Kenya hii yetu ni ya kabila 42, na kabila hizo ndio zenye nchi hii, na sisi zote tulijikuta katika nchi hii na Mungu ndiye alituweka hapo. Kwa hivyo sioni ni kwa nini na Wakenya hawajashindwa kuchagua viongozi wale ambao ni Wakenya ili watu wengine waruhusiwe kuja katika nchi yetu, na hali wameacha kwao, wameharibu nchi zao. Tumeona ya kwamba wale watu hata kutoka nchi za nje wanapewa security kushinda the ordinary Kenyan, which is not good. So nataka kusema Wakenya wakae na amani, waishi kama madugu, na pia tuangalie hii maneno, Wakenya waangalie sana wale watu ambao wanaharibu watoto wetu kwa sababu ya kuwapea hongo ili wanawarecruit kuwa goons. Wanaona unamlea nyoka, mwishowe anakuuma. Very recent and especially yesterday, uliona hawa goons wenye walitumiwa wakati wa Gen Zs kuwapiga because the government didn't want to be seen as if it was participating kupiga na kuharibu mali ya raia. The same same goons came face to face yesterday Nairobi, wakati walianza kuinterfere na mkutano ya president mpaka tear gas inapigwa inatupwa huko. Hawa hawa ndio wamewalea. Kwa hivyo sisi tungetaka kusema ya kwamba kwa sababu kuna mechanism Na kuna structure ya security forces, wale ambao wanatakikana walinde Wakenya, wale ambao wanalipwa na pesa ambazo zinalipwa na Wakenya ushuru, tuwache kuchukua watoto wa watu kuwapiganisha. Na ninasema asanti sana kwa vile vijana wetu walijitokeza na hata wakaanza kuexpose wale ambao walikuwa wamekuwa bribed ili wakuje waharibu. Na warudishia vijana wetu wote wale walitokea na wakaidentify hao watu na wakaanza kuwa expose ili wakakata kufanya the intended purpose, which their plan was to spoil our opposition leaders meeting. And I want everybody to understand that Kenya is a republic. Kenya is a democratic country. Opposition parties are allowed by the constitution of this country. This is not a single party state. Kenya is a democratic country whereby every Kenyans are allowed freely by the constitution to join the parties of their choice. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba opposition iwe united, opposition reach out to other like-minded leaders, na wale ambao wanataka kujificha wakae kwa on the fence wakigoja ya kwamba siku ile opposition wakati bunge itavunjwa ndio watakuja. Hawa, they cannot own the bread and still they want to eat it. Sisi tunataka viongozi wale ambao wanapita qualification through integrity. Wakenya nao waangalie their past deed, current deed and what they are promising this country, because most of them have disappointed Kenyans to an extent karibu Wakenya waanze kushindwa watashiriki namna gani. Lakini nataka kuambia hata Wakenya wasijali, kwa sababu kuna majira, kuna wakati wa mvua na kuna wakati wa jua, na hakuna jambo inatendeka. Hata vile tunavyo finyika na hali ya uchumi vile ilivyo, bado Mungu wetu aiko katika kiti chake cha enzi na atatusaidia na tutafaulu. Na washukuru sana wale watu wote waliojitokeza, wale waliotumia hali yao, mali yao, magari zao. Vile vile nashukuru sana kwa sababu ya vile watu wa matatu sector walikuwa very cooperative across all the five constituencies mahali tulipitia, walisaidia kuondoa jam, walisaidia kubeba hata watu. Tunawashukuru sana kwa ile heshima mlionyesha, and especially mahali tuliconclude mkutano wa viongozi wetu katika pale Kano House, mliweza kucreate space ile magari ya viongozi wetu ipate nafasi na hata mkakuja. Ile ujumbe tulioupata kutoka kwa hawa viongozi wetu wote tuweze kueneza mashinani na tuweze kusema tunasikiliza ground, na ground ni wananchi, na ground inasema leadership ya Ruto na administration yake ni one term. Ni one term, na tunasema watu wasikilize ground, na ground inasema Wakenya wanataka kubadilisha uongozi kidemokrasia kwa njia ya kupiga kura. Kwa hivyo tunataka kusema wale wamehitimu na kutimiza umri, serikali iwapee vitambulisho, serikali iwashe kudelay kurelease vitambulisho ya watoto wa Kenya. Hawa wapiga kura wa Kenya ndio waliweka hii serikali wakaiajiri, na hii serikali ndio imekataa kutumikia mwajiri, na mwajiri ndiye amesema ataajiri viongozi wengine wapya wawafanyie kazi. Asanteni sana.
Agikuyu ĩkarĩa.